Ngurumo ya radi imesababisha kifo cha mama mwenye umri wa miaka 59 na kijana mwenye umri wa miaka 32 kupoteza fahamu na kukimbizwa hospitali ya wilaya ili kupatiwa matibabu. Tukio hilo limetokea katika kitongoji cha Kigamboni, kijiji cha Kilindoni. Mashuhuda wameeleza mama aliyefariki alipata mshituko na kuangukia kitu kizito katika kichwa na kupoteza damu nyingi kabla ya kifo chake.
Yaani ni radi, ila kwa mazingira yaliyokuwepo na hali ya hewa hakuna mtu aliyoamini kama hilo tukio linaweza likatokea kwa mida kama hiyo. Wakati naendelea majukumu yangu, muda tu naona mwanga mkali na nasikia mungurumo mzito kabisa wa kustaajabisha, pasipokuelewa ni nini kile, kwa sababu hakuna mtu aliyeamini kama wakati kama ule jua kama lile radi itapiga. Hapo tu baada ya sekunde kadhaa, kuna dada naye aliishiwa nguvu, akaomba nimsaidie hapa ofisini mwangu, akaja kukaa katika kiti changu hiki hapa. Akakaa ndani ya dakika moja ama sekunde 30, dada yule alianza kupoteza fahamu na nguvu zikamuishia. Nilitambua kama nguvu zimemuishia, simu yake aliyoshika mkononi kwamba yeye alishindwa tena kuishikilia, ikamtoka na pesa alizokuwa nazo mkononi pia zikamwanguka. Baada ya tatizo kutokea, majirani, watu wengine barabarani walipita na wakaita bajaji, tukamchukua, tukamtia kwenye bajaji na kumpeleka hospitali.
Nilitoka nyumbani kwangu nikawa naenda duka la madawa. Kuna rafiki yangu aliniita. Kabla sijafika duka la madawa, nafika hivi barabarani nikapiga radi. Kupiga ile radi, mi ule mshtuko, yani ile mshtuko ule radi, nikajikuta yani nimepoteza nguvu. Kuna kijana akanisaidia ambaye kazi zake ni hapo tu barabarani, ana kiduka hivi, ana fundi TV, feni. Akaniambia, dada, njoo ukae hapa kwenye kiti upumzike. Kweli mimi nikaweza nikajivuta mpaka pale kwenye kiti. Nilipokaa pale kwenye kiti, kwa kuanzia pale yani sikumbuki tena ilikuwaje. Nimekuja kuamka niko hospitali.
Hamisi Chumu ambaye ndiye mwenyekiti wa kitongoji hicho amesikitishwa kutokea kwa tukio hilo pamoja na kuwaomba wafiwa wawe na subra katika kipindi hichi kigumu wanachopitia, kwani kazi ya Mungu haina makosa.
Mshangao na mshituko mkubwa kuona raia wangu mmoja kapata mshtuko huo, nilipata mshangao na mwingine kupoteza maisha. Ni kweli nguvu kazi imepotea. Tuwe na subira kipindi hiki tulicho nacho cha msiba. Nafikiri marehemu atazikwa kesho, na huyu anayeumwa basi Mwenyezi Mungu ajalie afya njema.
Kaimu mganga mkuu hospitali ya wilaya Mafia Emmanuel Mlengwa amekiri kupokea kwa wagonjwa wawili waliopata mshituko mara baada ya kupiga kwa radi, ambapo Sharifa Musa, mama mwenye umri wa miaka 59, alifariki kabla ya kupatiwa matibabu yoyote, na Happiness Mtomelo mwenye umri wa miaka 32 alipoteza fahamu, lakini kwa sasa ametolewa hospitali ikiwa hali yake inaendelea vizuri.
Kulipiga radi maeneo ya haya ya Mafia, na katika sehemu yetu ya matibabu tulipokea wagonjwa wawili, wote walikuwa wanawake, mmoja miaka 59 na mmoja miaka 32, ambao ilisemekana walipata mshtuko baada ya radi kupiga. Mmoja wa miaka 59 ambaye alikuja alikuwa anatoka na damu ambayo ilikuwa inatoka mdomoni kwenye paji la uso kwa chini, lakini pia baada ya kufanya uchunguzi wa awali presha yake ilikuwa iko juu, lakini pia alikuwa anatoka na damu nyingi sana ambayo ilikuwa haijulikani inatokea wapi. Baada ya kufanya uchunguzi mdogo tuligundua kwamba ile damu inatokea mdomoni, lakini kwa hali ambayo alikuja nayo alikuwa amezidiwa na hatukuweza kumpa matibabu ya mwanzo kama jinsi ilivyokuwa inatarajiwa. Kipindi ambacho tunajiandaa kuanza kutoa matibabu, hali ilibadilika na alipoteza maisha. Lakini pia kwa yule wa pili ambaye mwenye umri wa miaka 32, pia tulijitahidi kumpa matibabu kutokana na jinsi alivyokuwa. Yeye hakuwa na tatizo kubwa sana ambalo lilionekana, japokuwa pressure yake ilikuwa iko chini na alipatiwa drip ambazo zilisababisha kupandisha pressure katika hali ya kawaida na alipata nafuu, na jana hiyo hiyo aliruhusiwa. Kwa hiyo kwenye tukio hilo mama mmoja wa miaka 59 mkazi wa Kigamboni alipoteza maisha.
Kutoka hospitali ya wilaya ya Kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.